Wauliza kuhusu atakujua vigawanyo vya ndoto. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama hadithi tulioelezea, ametuambia kwamba ndoto njema hufurahisha na haighuru, haikughuri. Usiote wewe umemwona mtume ukaona wewe tayari utaingia peponi, ameshamuota mtume. Yuwa kuna watu walizaliwa na yeye, au sio? Kina Abu Jahali waliketi na yeye, au sio? Enzi moja, mwisho wa kuishi. Si hoja ukisha kumuota mtume unene khalas, mimi bwana subo namuota aswa mtume. La, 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 la. Kuna watu wamemuona live, wewe na yeye bora. Lakini je, iliwafaa kumuona? Wewe umemuota mtume ni huja kwamba umemuota hapa, tia mikazo sasa usikose kumuona hoko. Wewe uliomuota hapa, na wallahi jamanini, wallahi wallahi wallahi, hakuna kitu kitamu kama kumuota mtume. Lakini utasikitika, utamwona Muislamu hata halitamani hili. Yeye atamani aote kazi yake nane mwendeo kinyume kwenye kazi. Hey. Na pengine akiota memota mfanyikazi wake mshishie nyundo kwenye kila siku, tena nimuota mimi siku moja. Ashamhukumu. Wewe tamani umuote Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tena umuote ana furaha na wewe. Mmoja mimi nakumbuka, mmoja nakumbuka, si Muislamu. Hichi kisa ukitoa sana mimi, si Muislamu, amenijia mimi akanambia, Sheikh, mimi nimeota mtu mzuri mweupe. Ameota mtu mzuri mweupe, yani hajawahi kufikiria aweza kuona mtu mzuri namna hiyo. Lakini mtu mwenyewe amenijia mimi akanambia, wamjua mtu fulani? Kwa neti imekatika. Nipe mimi. Nipe tu niweke bando. Ngoja nawekea hawa bando wasikose. Asema nimemwota mtu mzuri sana na sijawahi kuona mtu mzuri kama huyo, na sitarajii kama ni mtu wa kawaida. Lakini ujumbe alonipa amenambia, wamjua mtu fulani? Akamwambia namjua sana, yuwapita hapa. Mwambie, amwambie fulani zaka anavyoitoa sio sawa, ile pesa yake anagawanya kwa Ramadhani haigawanyi vizuri. Yeye akanambia kuna jina ameitaja, nikamwambia zaka, akanambia yeye ndio hiyo. Yeye si Muislamu. Mimi nikatoka nikaenda nikamwambia ule jamaa. Basi ule jamaa unajua alinijibu nini? Taki ndoto ya makafiri. Tanbihi hiyo Mwenyezi Mungu amekupa. Angalia wewe hili ulioambiwa kwa kusema yeye jazakallah khair, angalia ni kweli zaka atoavo anatoa. Yaani bahati yake yeye Mwenyezi Mungu amempata nabuhi huko hai, lakini kwa kile kibri kimemtawala hataki kuambiwa. Mwambia hatana nazo ndoto za makafiri. Alokuambia wewe asokuwa Muislamu hawezi kumuota Mtume swalla sallam ni nani? Alokuambia kuwa wewe asokuwa Muislamu. Maanake kuna mtu zingine kwambia mimi Muislamu siyamuota, pengine wewe una upungufu. Yule mwenyewe Mwenyezi Mungu amemtakia kheri, mwanzo amuote kisha asilimu. Umeona? Kwa hiyo ndoto njema hufurahisha, lakini isikughuri. Na Mtume swalla sallam akatwambia zima taa, muhimu watu wasikie wasione. Mtume swalla sallam akatwambia mtu akiona ndoto mbaya basi apulize upande wake wa kushoto, ainuke aseme rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun, kisha apulize upande wa kushoto tu tu, kisha endelee kulala, wala usiwe na haja kufikiria kumbe jamaa unipangia njama mimi. Sengine shetani tutakutia tahrish. Unajua shetani naye ana uwezo mmoja, kuota ukamuota ndugu yako uyazunguka na kikeni cha patroli kwenye kontena lako, kumbe ule mbaya shetani atakuwatetesha tu. Kwani shetani akikuotesha amekuja na Kontena ya pesa kukupa ndio asubuhi ukiinuka unaenda kufungua akaunti kabisa benki. Ha? Na ukiona metia moto sinene kwamba ni fulani. Tena saa nyingine na tukio pengine likatokea haswa. Wajua ndugu zangu Waislamu, niwaambie kitu kimoja. Ukipatikana na baya lolote, ukipatikana na baya lolote, mwanzo kaa upige hesabu umemkosea nini Mola wako kabla ya kufikiria huku na huku, sababu Mwenyezi Mungu atuambia wama asabatkum min musibatin fabima kasabat aidikum, tatizo lolote likiwapata ni kwa ajili ya chumo lenu. Kaa fikiria kwa makini, kuna kasoro gani baina yako wewe na katika ibada ya Mwenyezi Mungu? Umeangalia haramu, umesengenya, umesikiliza mambo mabaya, umeangalia video chafu, umemdharau Muislamu mwendani wako, ulinyang'anya, ulipokonya, ulidhulumu, uliata kumsaidia ambaye kwamba ulikuwa una uwezo wa kumsaidia. Piga hesabu, calculate katika haya mabaya. Ukikuta kwamba yote yako sawa, sasa ndiyo tafuta jambo jingine. Lakini ukikuta kuna pungufu katika hili, sema ni hili ndio lilonisababishia mimi matatizo. Sasa ndoto ni kama tulivyoelezea, yategemea na wewe waishi vipi katika dini. Ukiishi kiukweli ukweli, na ndoto zitakuja ni za ukweli ukweli. Ukiishi urongo urongo, na ndoto zitakuja ni za urongo urongo. Kadhalika kuna time ndoto hazizingatiwi, time ambazo kwamba hazitakiwi mtu alale baada ya swala alfajiri, hutakiwi ulale. Kwa hiyo ndoto mara nyingi baada ya swala alfajiri usiamini. Ndoto mzuri ni ndoto za wakati wa dhuha, yani kuanzia saa 2 ile ukilala, kwa sababu ni wakati watakiwa upumzike, kailula, au sio? Kailula. Na ndoto za wakati wa usiku saa 8, saa 8 ni usingizi wa Waswahili uno. Saa 8 Waarabu walikuwa hawajui usingizi wa saa 8, lakini wenyewe pia Waarabu wanao tabia kwambia naksir taghadda tamadda, au sio? Taghadda, Waarabu kwambia taghadda tamadda, yani lala ujinyoshe. Sasa ndoto mbaya yamaanisha nini? Yamaanisha wewe katika nafsi ima ulilala bila ya adhkari, au ulilala ukiangalia zitu zibaya, au ulilala ukifikiria fikra mbaya. Ukiwa na upungufu wa kuwa wewe ukilala bila ya adhkari, usomi dua za kulala, humtaji Mwenyezi Mungu, hukuangalia maangalizi mabaya. Mara nyingi kile ukifikiriacho ndo kinachokuja usingizini. Wewe sasa ulikuwa unataka kuangalia sinema au angalia mipira, kisha wote kina Sayyidina Abubakar. Wewe mwisho ukiangalia umwangalia Cristiano Ronaldo, kisha ati utakumwota Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar, utaota hao hao upo. Lakini ulikuwa ukiketi mkizungumza sera za maswahaba, ehe, hapo mahala pake, hapo mahala pake. Kwa hiyo angalia wewe jambo lako la mwisho mwisho ulikilifanya ni lipi? Ndio ndoto mara nyingi. Ukiona wewe ulikuwa ukifanya jambo baya, ulikuwa watarajia nini sasa wewe? Wewe uangalie wanawake uteza zishuri kwenye TV, kisha ulikuwa unataka umuote Sayyidatina Khadija, Nana Asia, umuone Nana Mariam, umuone Nana Amina. Hey, atakuja wapi, wapi na wapi hao? Au muone wewe utakuoneshwa hurlaini wako peponi. Hurlaini, finika macho yako hapo, usiangalie walioko duniani, ndio wao watakuwa ni umewekewa wewe. Kwa hiyo ndoto, hali ya mwenye kuota mara nyingi hutegemea na hali ya mwenye kuota. Naam, twende swala lingine. Aha. Suala ameuliza, kuna rafiki yake akimuota mtu kwamba amekufa huwa ni kweli, si ndio? Atakufa kweli, yani baada ya wiki 2. Sasa akimuota mtu, ni hilo tu, sio swala. Amemuota mtu amekufa, afanye vipi? Akamwambie, bwana, mimi nina tabia nikiota mtu amekufa baada ya wiki 2 hufa. Kwa hiyo Nenda kaketi tayari itikafu msikitini, ndo maana yake. Kwanza hili ni kweli, hili ni kweli. Wako watu Mwenyezi Mungu humuotesha hata hakika ya mambo. Mimi namuiwa mtu ilikuwa aweza kukwambia, wataka nikwambie wewe jana au juzi, jana au juzi ulikuwa wapi na umefanya nini? Akamwambia yeye nataka. Atalala usiku na ataota in details. Mpaka ule mtu mwambie bwana wewe ni mchawi, mwambie mimi si mchawi, mimi huoteshwa. Mpaka nakumbuka ilikuwa huweza kumwelezea mamake, kumwelezea mamake kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Aweza kumwelezea waqi, mama harusi kutakuwa kadhaa, fulani ataolewa na kadhaa, fulani apendana na kadhaa, baba mpaka saa ingine amwambia baba ameenda mahala fulani na ameoa. Yani huoteshwa waqi, lakini ni nadira hali hizi ziko. Huyo akihifadhi, yani akibakia katika taa, Mwenyezi Mungu hamuondoshei jambo kama hili. Lakini akianza kuingia katika mukhalafa na kujiona, Mwenyezi Mungu humuondoshea. Sasa maneno akijiota yeye hufa. We, mtihani hapo sasa. Maana itakuwa kama kisa cha ule bwana alozama baharini. Kuna bwana alizama baharini, akamuomba Mwenyezi Mungu akamwambia ya Rabbi, maana yake huwaona swa papa namna ajabu akitukua wenzake. Akamwambia ya Rabbi, nakuomba ya Rabbi, ya Rabbi, niokoe na hawa papa, nikifika nyumbani nitukue roho yangu, nikiingia tu nitukue, lakini hapa niokoe ya Rabbi, isiwe kifo changu nchakuliwa na papa. Akapotolewa na fahamu mpaka ufuoni, akashtuka huko ufuoni, niko ufuoni. Sasa akatukuliwa, akifika nyumbani akakliki ile dua kwamba yeye aliomba dua, niokoe na papa, nikifika nyumbani nife. Presha ikampanda, akaiwa ile dua itakabaliwa, atakufa hapa. Kapelekwa hospitali, pelekwa hospitali akatibiwa, mashallah mzuri. Akifika nyumbani hukumbuka ile dua, presha. Manake anena Mwenyezi Mungu amenitakabalia vile vile, mimi hufa sasa, si mimi mwenyewe nimeomba. Unaona? Basi akipelekwa hospitali, bali madaktari kwa ushangaa, akirudishwa tena mara tatu. Sasa kuna mmoja akakliki akanena, huyu labda kuna kitu amefungamanisha na nyumbani, mpekeni mahala kwingine. Akipelekwa mahala kwingine mzima, akaatwa mpaka iliporudi fahamu yake. Sasa ndo akaambiwa la, Mwenyezi Mungu si lazima akupokee, yani si fomu hii kwamba wewe umeanza itakuwa hivi hivi. Mwenyezi Mungu aweza kuwa amekubali kipande cha kwanza, cha pili amekitupa, akaishi siku za kuishi, kisha naye Mungu akamkhitari. Sasa suala ni kuwa huyu ameota fulani ameyuafa, ende amwambie au asimwambie? Mimi kwa mtazamo wangu usimwambie. Aweza kunena ni wewe umemwapiza. Maanake aweza kwenda kuambia watu fulani ameniambia mimi hata yule fulani naye kimbelembele, wewe utakufa baada ya wiki mbili. Wale wenye kuambiwa wakaona kwamba anayatana naye bangi nyingi yule. Akifa kweli wataanza kunena ule nani ni nani? Mchawi yule bwana. Amemwambia, amempatingia na deti, amemwekea na siku fulani. Naam, naam. Simwambie kabisa, asimwambie. Yeye amwambie tu bwana, tukithirishe, wallahi siku hizi mauti ya ghafula yamezidi, tukithirishe toba, tukithirishe nini, watu hufa ghafla ghafla bwana. Ah, kweli bwana, wallahi tena. Ah, mimi nawajua watu wengi tumeishi nao ghafla, mara usikia ametuata bwana, tushikamane. Yao mimi mwenyewe pia huyo na hurega rega. Sasa maneno kwambia yako hapo, atakapokujiota yeye hufa baada ya wiki mbili. Lakini asimwambie mtu, simwambie kabisa kabisa kabisa. Kwanza si uzuri hata katika kumwelezea mtu ndoto, yatakiwa uwe makini sana kwa ndia gani, na ndio hata katika kumuulizia mtu ndoto yatakiwa uwe makini, sio uende tu ustadhi, mimi naota kadhaa kadhaa, na ule ustadhi hajui akwambia hiyo maana yake wewe maana yake utakuwa kadhaa kadhaa kadhaa. La, Angalia, mimi nimewahi kukitoa Kiswahili hichi, mara nyingi hukitoa. Uzuri wa uhodari wa kujua kusema. Harun Rashidi au mmoja katika wafalume wa zamani aliota ndoto kwamba ndoto fulani yani, akataka kufasiriwa, akaita wenye kufasiri. Yule mwenye kufasiri akamwambia, hii ndoto maana yake familia yako yote itakufa, utabakia wewe peke yako. Yaani wewe hukuona la kuniambia ila hili, muue ni yeye mwanzo. Akaua kwamba amemuulia familia yake. Akaitwa jamaa mwingine kufasiri ndoto, lakini ni mtu mutamakin, ayua ile ilmu ya tabiri ruya. Dhalika mimma allamani Rabbi. Nabii Allah Yusuf asema hilo ni katika elimu alionipa mimi Mola wangu. Ilmu tabir ni ilmu Mwenyezi Mungu huwafundisha waja wake. Yule mwingine alipoelezewa akamwambia, hii ndoto Mwenyezi Mungu atakupa umri mrefu wewe kushinda familia yako. Yaani wewe katika familia yako ndio utakuwa na umri mrefu zaidi. Maana ni mamoya, au sio? Lakini huyu amemwambia kwa ibara mzuri, huyu akapewa zawadi bana, wewe wakatiwa mimi nimekodisha Mshomoroni, haya kuna nyumba Kizingo nimekununulia. Ule akapekwa kikoani. Umeona? Kwa hiyo yua pia ni mtu gani ambaye kwamba utakwenda kumuelezea. Aweza akakuelezea jambo lakini uslubi wa namna kukuelezea hakujua, akakuelezea na ndivyo ilivyo, lakini akakuelezea kwa uslubi wa kukutishia, kwa uslubi wa umefahamu, akakutoa katika nidhamu, akakutoa katika mipangilio. Kwa hiyo si uzuri kwenda kumuelezea mtu ndoto tu, umeota ndoto yake ukaenda ukamuelezea. Naam.